Usibabaishwe na mtu anavyokuambia kwamba anajidai anatoa sana. Hapana.
Ndiyo.
Hatujaja hapa kwa show off.
Yes.
Hatujaja hapa kumpendeza mwanadamu.
Ndiyo.
Ninatoa changu ili nimpendeze Mungu wangu.
Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina Baba.
Ninatoa ili niweke akiba, siku nitakayoumwa nitaliita jina la Bwana.
Yes.
Kumbuka sadaka yangu, kumbuka maombi yangu, kumbuka kujitoa kwangu, kumbuka kazi ambayo nilikuwa nikihangaika kwa ajili yako, na Bwana hatokuangusha.
Ndiyo Baba. Ndiyo. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Basi tukimbie haraka haraka twende Mithali, samani, Mithali 1:8, samani.
Okay. Imeandikwa Mithali sura ya kwanza na mstari wake wa 8.
Mmoja tu.
Yes, imeandikwa. Biblia inasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako.
No.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiendelea mbele kwa muda wako utasoma mpaka mstari wa 19. Inakueleza kwenye Mithali kwamba yasikilize mafunzo ya baba yako na wala usiache. Bwana Yesu asifiwe. Na wala usiache sheria ya mama yako.
Amina. Yes.
Tunajua hata barabarani tunapokuwa tunatembea kunakuwa na trafiki. Trafiki ndo anakuwa kiongozi wa barabarani. Trafiki anatuongoza wote, iwe ni rais, iwe waziri mkuu, iwe mtu wa kawaida, iwe unaendesha baskeli, iwe unaendesha daladala, iwe unaendesha bodaboda, pale kuna trafiki. Yule trafiki ndio mkuu wetu tukiwa barabarani.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo na barabarani kuna sheria za barabarani. Trafiki wetu kwa bahati mbaya ambaye ni Bishop Late Gertrude Rwakatare ameondoka, akatuachia trafiki mwingine ambaye ni Sauti ya Simba, mama yetu Bishop Rose Mgeta.
Yes.
Lakini barabarani kulikuwa na alama ambazo zilipangwa, na alama hizi ni uthibitisho wa kwamba hapa ni mlima wa moto.
Yes, amina.
Mlima wa moto kuna tabia na desturi zetu. Mlima wa moto watu wa aina yake. Kwanza wengine wanakwambia ni kanisa la vilemba, kanisa la makofia.
Ndiyo. Ndiyo.
Kanisa kwa sisi wanaume tulikuwa tunaitwa matozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani watanashati, yaani watu wa kulamba, watu wa kupendeza.
Ndiyo.
Kwa hiyo na wewe ukiingia kwenye kanisa hili utaambukizwa tabia ile.
Yes, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.